Na katika eneo la kipengele cha kiutawala, Mheshimiwa Zitto amelisema na mimi namuunga mkono na naendelea kulisema. Leo tunashuhudia vyama vya siasa vikifanya mikutano. Leo tunashuhudia ndani ya hizi R4 wajumbe wa vyama vya siasa viwili wakisimama na kutoa maoni yao constructively. Hii iko ndani ya zile R4 za Mheshimiwa Rais. Kengele hata dakika moja haijaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hizi R4 pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hizi R4 pia lazima tukubaliane tunapokwenda kushughulikia hii miswada mitatu, pasipo kuzitazama hizi R4 hatutakwenda popote. Na kwa nini nasema hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti? La kwanza, tunayo mifano ya wenzetu jirani, walipata katiba mpya, walipata tume huru ya uchaguzi na wakaenda kwenye maridhiano ya kikundi na watu wawili watatu tu. Lakini kwenye chaguzi tatu ambazo wamezifanya, sisi tumezifuatilia, tumeona wenyewe, hakuna chaguzi hata moja ilizaa matunda na wale watu wakatoka salama. Kwa hiyo swala sio kuwa na sheria, swala sio kuwa na katiba, swala lazima kama familia tukae pamoja, tuzungumze, turidhiane, tukubaliane, tusimame kama wamoja kuelekea kile ambacho tunakitafuta. Na ndani yake jamani, hizi R4, haya maridhiano hayako kwa wanasiasa. Neno la maridhiano ni kama falsafa ambazo leo tunaziimba na kuziota za kina Karl Marx kwenye social changes, ambazo leo mpaka leo ziko tunazisema. Lakini hata kwenye familia, mimi ni Mchaga, unakuta kule kwetu mtu akisogeza mpaka, mdogo na kaka hawaongei maisha yao, watoto hawaongei maisha yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.